Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Naam, karibu sana katika chaneli ya kupendwa ya CCM Temeke Media, na leo tupo kata ya Kiburugwa, shina namba 8. Ndugu katibu yupo kwenye mwendelezo wa ziara yake ya kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kama unavyoona nyuma yangu, wananchi wako tayari kwa ajili ya kumsikiliza kiongozi wao kutoka wilaya. Amekuja na nini? Amekuja kuambia kitu gani? Ndio maana wamefika hapa tangu asubuhi mpaka wakati huu bado wapo wanaendelea kusubiri kiongozi wao wa wilaya amewaletea mazuri gani kutoka wilayani. Naitwa Temperature Tatino, endelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia CCM Temeke Media.
Shukrani zingine ziwaendee wanachama wenzangu mliotenga muda wenu na kuja kwenye kikao cha shina. Mungu awabariki sana. Ndugu Mbilo, balozi wetu, mimi niliyesimama mbele yenu naitwa kwa majina matatu ndugu Daniel George Sai, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, na leo niko shina namba 8 CCM oye! Kingugi oye! Kuwasilisha salamu za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke, Mama Zena Yusuf Mgaya. Anawasalimu sana wanachama shina namba 8. Atakuja. Ndugu zangu, tumekuja leo hapa kwa kazi moja ya kukiimarisha chama chetu. Niombe tuwe na utulivu. Kwa nini hakuna utulivu hapa? Sasa kuja shida kwa wajibu wetu wanachama, tunapokutana kwenye vikao vyetu, hatuna mambo mageni. Hapa watu walikuwa wanasema katibu ana jambo la kuongea, labda ni geni sana. Mimi sina mambo mageni. Tunayo mambo ya Chama cha Mapinduzi ambayo ninyi na mimi sote tunayafahamu. Uongo kweli? Isipokuwa uko wakati tunasahau. Na mimi leo sijaja kuzungumza na viongozi, nimekuja kuzungumza na wanachama. Viongozi tunazungumza nao sana, tukija tunaishia kule kwenye kata, tunamuona diwani, tunaona kamati ya siasa na watu wote. Wanachama hatupati nafasi ya kuwaona. Tukasema hatuwezi kuendelea na staili ya namna hii. Kwa hiyo tumevunja mkopo. Kwa hiyo kwa kuwa sisi wanachama leo ni kitu muhimu, kazi yetu ni kukumbushana wajibu wetu kama wanachama. Na mara nyingi sisi wanachama tusiokuwa na nafasi ya uongozi tunanyosha vidole kwa viongozi. Uongo kweli? Balozi amekosea pale, mwenyekiti wa kata amekosea pale, uongo kweli? Mwenyekiti wa serikali amekosea pale, uongo kweli? Katibu wa wilaya akakosea pale, uongo kweli? Tunasema hayo, tunanyosha vidole hivyo tukiwa tumejisahau, na sisi wanachama tunao wajibu wetu wa wanachama. Kwa hiyo siku ya leo, nani atunyoshee vidole sisi wanachama? Tunataka tumtafute atakayetunyoshea sisi kidole, ambapo na sisi hatujatimiza wajibu wetu wa wanachama. CCM oye! Wanachama oye! Kwa hiyo basi, wajibu wetu wa wanachama unapatikana katika katiba ya Chama cha Mapinduzi, katiba ya mwaka 1977 ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa. Upo wajibu wa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi sitaki kusema maneno yangu binafsi, nitaisoma katiba mbele yenu wanachama wenzangu. Lengo ni kukumbushana majukumu yetu, kwa sababu tumekuwa na tabia au kawaida ya kusahau wajibu wetu sisi wanachama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo ibara ya 15 inaeleza kama ifuatavyo. Sisomi vifungu vyote 9, nitasoma vifungu vitatu tu. Cha kwanza, ibara ya 15 inaeleza kwamba kila mwanachama atakuwa na wajibu ufuatao. Moja, kujua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chenye nguvu, uwezo, na kwamba nguvu hizo zinatokana na umoja wa wanachama, fikra sahihi za CCM na kukubalika kwake kwa umma. Kwa hiyo kulinda na kuendeleza mambo hayo ni wajibu wa kwanza wa kila mwanachama. Hapo vipi? Tumeipata kidogo hiyo? Sisi wana CCM, sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wajibu wetu namba moja ni kutambua. Ni lazima tufahamu, tuelewe duniani, Afrika na Tanzania, na kama haitoshi walete na sayari zingine zote, vyama vyao vya siasa wavilete hapa, tuweke mstari. Hakuna chama chenye nguvu kama Chama cha Mapinduzi.
Sema sema.
Kwa hiyo ibara hii ndogo ya kwanza inatukumbusha sisi wajibu wetu ni kukumbuka na kutambua kwanza hakuna mbadala wa chama chetu, kwa sababu chama chetu ndicho peke yake chenye nguvu. Na tukishatambua hilo, hatuwezi kuwa na fikra kwamba chama chetu siku moja eti kitatoka madarakani. Hatuwezi kuruhusu aje mtu atushawishi shawishi eti chama chake kishike hatamu za uongozi kwenye mtaa wetu. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu hatuna uhakika nguvu ya chama chao. Sisi tuna uhakika na nguvu ya chama chetu peke yake. Sisi wanachama oye! Na nguvu hizo zinatokana na umoja wetu sisi wanachama, kama ambavyo tumekusanyika kwenye shina namba 8 siku ya leo. Tukihesabiana hapa tumefika zaidi, tumevuka 20 eh? Ndio nguvu yetu inaanzia hapo. Kila tunapokutana kwa balozi, nguvu ya Chama cha Mapinduzi ndipo inapoanzia. Kwa hiyo nguvu ya CCM inatokana na umoja wetu wanachama, lakini fikra sahihi za CCM ni zipi? Fikra sahihi za CCM ndizo kama ambazo tunazifanya hapa leo. Tumekutana kwenye shina, uongo kweli? Na hapa taarifa ya shina imezungumzwa. Mmekaa kikao tarehe 10 Disemba 2022, mmekaa kikao tarehe 18 Machi 23, Juni 23. Mlikuwa mkikaa kuweka mustakabali mzima wa fikra sahihi za CCM kwenye ngazi ya shina ambazo zinapanda mpaka ngazi za juu. Lakini kukubalika kwake kwa umma, chama chetu ndicho peke yake kinazidi kukubaliwa na watu wote wa Tanzania, wawe wana CCM na wasiokuwa wana CCM. Kukubalika kwake kuna kipa nguvu zaidi chama chetu kuliko vyama vingine vyovyote duniani. CCM oye! Wanachama oye! Kwa hiyo kwanza ni kutambua chama chetu ndicho pekee chenye nguvu. Hilo ndio jambo la msingi. Wajibu namba 8, huo ulikuwa ni kifungu kidogo cha kwanza. Hiki cha 8 kinasema kuwa wakati wowote hadaiwi ada zozote za wanachama. Mwana CCM unaitikia kidogo kidogo. Imeingia vizuri? Hiyo dawa imeingia? Naomba tulipe ada zetu. Na sasa hivi tunatumia mfumo wa kielektroniki kulipia ada zetu. Kwa hiyo jambo muhimu ni balozi, hakikisha wanachama wako wameandikishwa, wamesajiliwa kielektroniki, walipie ada zao kwenye kadi zao za kielektroniki. Itakapofika Januari tutapokea taarifa ya balozi kutueleza kwamba wanachama wangu 90 wote wamelipa ada zao kwa 100%. Itakapofika mwezi Januari 2024. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Wajibu wa 9, kuhudhuria mikutano ya CCM inayomhusu. Mwana CCM, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anao wajibu kuhudhuria mikutano ya CCM inayomhusu. Na hapa ndugu zangu, nyie mliohudhuria leo mmetimiza wajibu huu, hongereni sana.
Asante.
Kwa nini tunahimizwa kuhudhuria vikao vinavyotuhusu? Tumeshajua pale mbele kwamba chama chetu kinatokana na nguvu, kina nguvu na nguvu zake zinatokana na umoja pamoja na fikra sahihi. Fikra sahihi hatuzipati nje ya vikao vya chama, tutazipata ndani ya ajenda za vikao vyetu vya chama kukiimarisha chama chetu. Kwa hiyo tuendelee kuwahimiza wengine ambao ni wazembe kuhudhuria mikutano, vikao, waendelee kuhudhuria vikao. Huko ndiko tunakwenda kukipa nguvu zaidi chama chetu. Huko ndipo adui anakwenda kutuogopa zaidi. CCM oye! Hamjawahi kusikia leo tumepita pale, tumekata kona pale, tukaona watu wanashangaa, wameshtuka hivi. Wameona bendera inafanya hivi kwenye gari. Akasema CCM wanafuata nini hapa leo? Wanajiuliza. CCM leo kuna nini Kingugi hapa? Sasa ile ndo tunaipenda sisi. Wana hofu. Kwa nini wana hofu? Chama hiki kina nguvu. Siku zote mwenye nguvu ndio anayeogopa. Uongo kweli? Ndio.
Ongea.
Huo ndio wajibu wetu. Nimesoma vifungu vitatu. Lakini katiba yetu ni pana. Wajibu wetu ni pamoja na kuitekeleza katiba yenyewe. Na sasa nataka niwarudishe wanachama wajibu wetu unapofika wakati wa uchaguzi. Katika ibara ya 5 ya katiba hii, ibara ndogo ya kwanza, tunaelekezwa dhumuni la Chama cha Mapinduzi. Dhumuni la kwanza la Chama cha Mapinduzi. Nitasoma hiyo. Malengo na madhumuni ya CCM. Ibara ya 5(1). Kwa hiyo malengo na madhumuni ya CCM yatakuwa yafuatayo. Nasoma moja tu. Ndo la kwanza. Kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar, ili kuunda na kushika serikali kuu na serikali za mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja na Zanzibar kwa upande wa pili. Dhumuni au lengo la kwanza kabisa kuliko malengo yote la CCM ni kushinda uchaguzi. Kwa hiyo ukiona mwana CCM ana wasiwasi na kushinda, mwangalie kwa macho matatu matatu. Amesimamaje simamaje, mbabaifu eh? Utamtambua mbabaifu ana wasiwasi na ushindi wa CCM. Amesahau kwamba wajibu wetu, dhumuni la kwanza la CCM ni kushinda, hakuna lingine. Kwa hiyo kwa nini tushinde? Kwa sababu chama chetu ndicho chenye nguvu, ndicho chenye uwezo wa kutupeleka tunakotaka Watanzania. Kwa hiyo tutatimiza na kutekeleza wajibu huo katika ibara ya 5 sisi wanachama kwa kufanya baadhi ya mambo muhimu yafuatayo. La kwanza, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi lazima awe na uelewa, awe na ufahamu wa mambo muhimu katika nchi yake, matukio muhimu katika nchi yake. Tukio mojawapo muhimu liko mwaka 2020 2020, unaona watu wanarusha na 5. 24 kuna jambo. Uongo kweli? 24 kuna jambo. Kwa hiyo mwanachama wa Chama cha Mapinduzi hatakiwi kukumbushwa hili, anatakiwa yeye aanze kulikumbuka kwamba 24, ajiulize, mara ya mwisho tulichagua mwenyekiti wa mtaa mwaka gani? Tunakumbuka 20 na ngapi? Mara ya mwisho hii tulifanya lini? Wanachama tulifanya lini? Mnawajibia wanachama vipi viongozi? Mnaongea na wanachama. Mara ya mwisho tumefanya uchaguzi wa mitaa mwaka gani? Nani anaweza kaniambia? Mtu mmoja ajitokeze. Mama, mpigeni 19 2010 tulichagua mwenyekiti wetu wa mtaa yule pale. Uongo kweli? Wewe bwana ulichaguliwa lini? 19 ndio tulimchagua, si ndio? Kwa hiyo sisi wana CCM tunatakiwa tujue kwamba yule tulimchagua 19 na kwamba inapofika 24 tunachagua tena. Sawa sawa? Hiyo lazima sisi tuikumbuke. Usisubiri balozi aje kukumbusha kuna uchaguzi, usisubiri mbunge aje kukumbusha, diwani, mwenyekiti wa kata na kamati ya siasa waje kuwakumbusha uchaguzi 24. Mwanachama wa CCM anayejielewa yeye mwenyewe anakumbuka kwamba 24 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa.
Na sasa mwanachama huyu atajiandaa kuhakikisha ibara ya 5 inatekelezwa.